Alafu mimi sio bro Sogi, sorry nikustopisha. Hata watu walivyoongea kuhusu labda kuna chali walimwongelea Dogo Wiz tu nini. Mimi hata ukirudia kwenye story yangu ya battle, mimi naanza mafrista, mimi toka Sirwa battle. Huyu dogo ni mdogo wa kuwepo. Sasa huwezi ukashindanisha na mtu ambaye hata yani tumezidiana kidogo wakati. Unajua mimi nafanya huyu hayupo Dogo Wiz.
Nakuelewa.
Ila angekuwepo tungekuwa ndo mngesema vizuri. Sasa msimpambanishe mtoto kwenye vitu ambavyo vya wakubwa. Wala msimsushe mkubwa kwenye vitu vya watoto. Mimi unajua sipendi watu wanichanganye wakanihusisha na watoto. Wewe ukiniambia mimi Kado sijui Wiz MP na nyinyi endeleeni na mambo yenu ya mitandao, atambe huko, ila mkisema anaweza wekeni hela. Yaani msiongee twende pale alafu niteni Kado. Msiongee kitu, yani huu ni wakati wake, mwacheni mtoto aende na wakati wake. Mimi mbona wakati wangu hakulikuwa hakuna mtu akubisha? Mbona wakati wangu nilipewa nafasi yangu? Sasa kuna watu baadhi wanapambanisha vitu tu vya mitandao. Mtoto ni wakati, ila msiweke level yangu. Yeye mwekeni level zake, wakina Sani wale, wakina nani, watoto wenzake wale. Alokutana nao wakina nani, basi. Mimi niweke kuna Stan Rhymes. Mbona mimi na MC kibao niloanza nao battle. Mteganda nyewe nimemkuta kwanza, nikwambia Mteganda.
Kibabu.
Ila ni mtu anaishi kwa wakati wote. Okay, hapo poa. Nitaika soul kwa blaza lakini atakuwepo. Stan Rhymes, Mteganda, kuna Odong, kuna Black MC.
Yeah, Odong.
Mbona mi kuna watu ambao unaweza ukaniwekea challenge nao. Umeona, ambao mliona kwenye battle kwa macho yenu.
Alafu fresh tu.
Unajua tusiongee kitu ambacho watu hawakuona. We bingwa ulishinda wapi? Si kuna mitandao hapa tunao sasa hivi. Bingwa wapi? Yani wewe ulianzia freestyle wapi hadi wa clown ukaupata wapi? Mimi ukitaka kunijua Kado, sijiseme mimi ni nani. Fuatilia story yangu nyuma. Battle ilianza wapi mpaka nikawa wapi mpaka leo unaniona Kado Kitengo. Ina maana historia ambayo ipo kwenye history inaishia hapo. Muda mfupi.